Wakati vita ya umaarufu na mamlaka ikiendelea, ukweli na uongo ukiendelea kutandazwa, uhalisia na jinsi inavyostahili kuwa ikiendelea kuchukua hatamu kwenye mioyo ya watu. Ni vita ya maneno ya ndugu wanaojuana, anayejinasibisha kwamba yeye ni Yanga na si Yanga kuletwa na roli, na wale vijana walio kwenye hatamu hivi sasa wanaofanya vitu vitokee. Uhalisia ni Yanga imeshuka ama haijashuka, Yanga imefeli ama haijafeli. Ali Shaban Kamwe hajajibu moja kwa moja, ila anatumia akili nyingi sana kumjibu mtu mzima aliyekwisha kuvuliwa nguo na hataki kuchutama. Shaffih Dauda Digala ameamua kuingilia kati na kutoa mawaidha mazito sana. Digala anasema, nimeona maneno kadhaa ya baadhi ya watu wanamkosoa afisa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shaban Kamwe kutokana na namna anavyopangwa hoja na mashambulizi zinazoelekezwa kwa klabu yake. Nimeshangazwa na wanaomshangaa na kumkosoa. Kwa hiyo walitarajia, walitaka Kamwe akae kimya. Tena nyakati hizi kuelekea mchezo wa watani wa jadi, angekaa kimya ningeshangaa. Kamwe ndio sauti ya Yanga, anapaswa kuisemea na kuilinda taswira ya klabu kwa gharama yoyote ile. Sasa anakubali vipi kirahisi taasisi yake kupigwa mawe alafu abaki kimya? Digala kupitia kijana wake Nixon Masanja anasema, msiache kumkumbusha kuwa licha kusema usajili wa Yanga umefeli, lakini Yanga ndiyo timu pekee kwenye ligi ambayo haijapoteza mchezo wote, timu pekee iliyofunga magoli mengi, magoli 22, timu pekee ambayo imefungwa magoli machache, magoli 2. Huo ndio usajili uliofeli. Na kurudisheni nyuma, msimu wa mwaka 2018-19 Simba ilipangwa kundi moja na Al Ahly, J Saoura na AS Vita. Shaffih Dauda wakati anatoa maoni yake kuhusiana na kundi hilo alisema Simba ni underdog. Haji Manara wakati ule alikuwa ni afisa habari wa Simba, alitumia nguvu kubwa sana kumshambulia Dauda kuliko kile ambacho alikisema, na kwa hoja alizozitoa Dauda hakukuwa na ubishi. Simba ndio ilikuwa ni timu ambayo haipewi nafasi ya kufuzu hatua ya mtoano. Ni huyu huyu Manara aliyekuwa anawaparamia wachambuzi na waandishi wa habari pindi wanapozungumza mambo ambayo hayapendezi kuhusu klabu yake, hata kama yana ukweli kwa kiasi gani. Digala anasema alichokuwa anafanya ni kulinda taswira ya klabu yake. Kwa hiyo anachofanya leo Kamwe, kwa nini kionekane ni kosa? Au mzee baba akasahau alivyokuwa anawaruka na wakosoaji, anasahau alivyokuwa anatetea ugali wake? Ndiyo hivyo hivyo wale vijana wa Jangwani wameshika ngao na kingao kuitetea na kuilinda klabu yao dhidi ya maneno yake. Mwambieni kaka mkubwa ajishikilie, mwiba unatoka ulipoingilia. Ni maneno ya Nixon Masanja, kijana wa Shaffih Dauda, yakiwaendea wale wote wanaoungana na Haji Sunday Manara kuwashambulia kijana wa Rombo na kijana wa Mbagala pale Jangwani.